Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo msikilizaji. Karibu katika jarida maalum hapa Green FM linaloangazia juu ya masuala mbalimbali ya kijamii nchini Tanzania kwa kugusa nyanja mbalimbali ndani ya jamii, fursa, changamoto na mafanikio kwa lengo la kujenga jamii yenye uelewa. Na hii leo tunaangalia juu ya uwepo wa utapeli kwa njia ya mtandao, ambapo ni aina ya utapeli unaoonekana kushamiri kwa kiasi chake, huku serikali ikiendelea jitihada mbalimbali za kudhibiti. Na mimi ni Jane Mjinja. Kwa kuanza kipindi chetu, mwenzetu Betty Kagubo anatuletea maelezo ya ufafanuzi wa mada yetu kwa siku ya leo.
Wizi, udukuzi na utapeli wa mtandaoni ni vitu ambavyo vinaathiri maisha ya mtu na kuweza kuvuruga kabisa amani ya watu au mtu binafsi kutokana na hasira inayosababishwa na udukuzi au utapeli. Udukuzi au wizi wa kupitia mtandao mara nyingi hufanyika kwa kuiba utambulisho wa mtu anaotumia kama vile taarifa za malipo kwa kadi husika, taarifa za utambulisho au taarifa binafsi, mfano namba ya siri, email, namba ya simu na kadhalika. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, imeeleza kwamba imezindua kampeni ya elimu kwa umma ikiwa na lengo la kuwakumbusha na kuwaelimisha watumiaji wa huduma za mawasiliano na wananchi umuhimu wa kutumia huduma hiyo kwa umakini ili kuepuka wizi na ulaghai wa kimtandao. Kampeni hiyo imezinduliwa siku chache baada ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Jabiri Bakari kusisitiza dhamira ya taasisi anayosimamia na kuiongoza inahakikisha mazingira ya kimtandao yanakuwa salama ili yawe yenye kuchangia ukuaji wa uchumi wa kisasa, yaani uchumi wa kidijitali.
Huyo ni Betty Kagubo ambaye ametuanzishia jarida hili maalum. Tukizungumzia kampeni ya elimu kwa umma ikiwa na lengo la kuwakumbusha na kuwaelimisha watumiaji wa huduma za mawasiliano na umuhimu wa kutumia huduma hiyo kwa umakini ili kuepuka wizi na ulaghai wa kimtandao, mkuu wa kitengo cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Lucy Mbogoro amesisitiza kuwa TCRA imejidhatiti kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanafikiwa na elimu ya matumizi sahihi na salama ya kimtandao yenye kuleta tija. Mbogoro amesema kuwa kampeni hiyo imejikita kuwaelekeza watumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu kuhakiki laini zao za simu kwa kubofya nyota 106 alama ya reli kisha kufuata maelekezo, kwani kufanya hivyo wataweza kuhakiki namba za simu za mitandao yote zilizosajiliwa kwa namba ya kitambulisho chake cha taifa. Ameongeza kuwa ikiwa mtumiaji wa huduma za mawasiliano atabaini uwepo wa namba za simu asizozitambua, basi atalazimika kufika kwa mtoa huduma wa mtandao anaotumia ili azifute namba hizo asizozitambua. Na sasa tupate wasaa wa kuwasikiliza baadhi ya wananchi ambao huenda kwa namna moja ama nyingine walishakutana na mazingira ya utapeli kwa njia ya mtandao.
Jina langu naitwa Clarence Pila, mimi ni mwenyeji wa Tanara. Kuhusiana na swala la utapeli kwa maana mitandaoni, kwa mfano kwa kupitia simu na vifaa vingine vinavyofanana na hivyo, limenitokea mara nyingi, hasa zile meseji za tuma kwenye namba hii, hizo zishakuja nyingi sana, lakini kwa sababu nilikuwa na ABC, nilikuwa nafahamu, nilichokifanya mimi ni kuupuuza tu. Kwa hiyo hakuna hatua nyingine labda za kisheria kwamba nishaichukua, bali nilipuuza tu na kutofanya hilo ambalo. Sasa kwa mfano kuna wakati mwingine mtu anakuambia mimi ni baba mwenye nyumba yako, wakati wewe unaishi kwenye nyumba yako, sawa, alafu anakuambia nitumie kodi yangu kwenye namba hii, wewe sio mpangaji. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo inafanya inakuwa ni ngumu sana mtu kutapeliwa, hasa mimi ambaye kidogo ninajaribu kufuatilia masuala ya elimu za wizi mitandaoni. Kwa hiyo kiujumla iko hivyo.
Kwa jina naitwa Florence Lomo. Ndio nimekutana mara nyingi hasa message za kwamba tuma kwenye namba hii, na kuna siku pia nimewahi pigiwa na mtu ambaye simfahamu, ananiambia usipotuma hela tunafunga sio akaunti yako, lakini nikapotezea. Ninachowaambia ni kwamba wawe makini. Yaani message ya mtu ambaye humfahamu yeyote kuhusu hela, yani apotezee kabisa, hata asiendelee kuongea. Kama ni labda ni ujumbe kampigia naongea naye, asiendelee kuongea naye. Akate kabisa simu hata asiwasiliane naye. Na kama ni message aipotezee kabisa yani.
Naitwa Emmanuel Alphonse Mwinuka.
Nashawahi kutana nao lakini sikufuatilia. Yaani mimi naomba wao wanafuatilia, wanasoma vizuri meseji. Kama wataona hawajazielewa, bora watulie kuliko labda kukutana na labda message imekuja anasema tuma hela, alafu na wewe ukaanza kufanya maamuzi ya kutuma hela wakati hujaielewa vizuri. Au kama na mtoto yuko shuleni, mama tapeli wengi wanasema labda mtoto wako anaumwa, yuko shuleni, tuma hela, sijui ili mtoto yuko nani hospitali. Kwa hiyo cha msingi lazima mfuatilie yule mtoto. Kama una namba za walimu, julisha kwanza walimu ndo uweze kutuma hizo hela. Kama unaona hujaelewa, bora uache.
Tumesikia maoni mbalimbali ya wananchi namna wanavyokabiliana na viashiria vya utapeli kwa njia ya mtandao na jinsi wanavyokabiliana navyo. Na sasa tumsikilize mwenzetu Boniface Mwafulilwa ambaye amefanya mazungumzo na watoa huduma za kifedha namna wanavyokabiliana na matapeli kwa njia ya mtandao wilayani Makete mkoani Njombe.
Baadhi ya watoa huduma hizo wamezungumza na Green FM kwa nyakati tofauti na kueleza kuwa changamoto hizo wamekuwa wakikutana nazo mara kwa mara, lakini kutokana na uwepo wa mbinu mbalimbali imekuwa rahisi kwao kung'amua mipango ya utapeli. Clarence Mwinuka ni mmoja wa watoa huduma hizo za kifedha na hapa anaeleza.
Mimi kama wakala naelewa kusema huduma kwa mteja yoyote ile, kama kuna changamoto ya kimtandao ni 100 tu. Alitumia namba ya kawaida, akanifuadia message ya muamala, kaniambia bwana, nimekutumia hela, kwa hiyo naomba kuna kiasi, naomba nirudishie, kwa sababu vile mimi najua namba ambayo nitakuwa kuitumia ni namba 100 tu. Mimi nikasema bwana, kama kuna hela zimekuja umenitumia, wewe zirudishe tu wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo inawezekana.
Kwa majina mimi naitwa Alex Mpagama, meneja wa Vodacom kanda ya Makete, cluster Makete. Huko kwenye miamala, kwanza kwa issue za M-Pesa, tuna watu wa huduma ambao wanafanya hizo huduma za M-Pesa. Hao wanapewa pia elimu inayohusiana na jinsi gani wanatakiwa wahudumie wateja. Ni kwa namna gani? Namna namba moja, kwamba unatakiwa umhudumie mteja ambaye yuko pale aliyofika sehemu yako ya duka, iwe kutoa au kuweka. Namna nyingine, haruhusiwi kutoa muamala nje ya eneo lile ambalo ile miamala tunasema direct au mteja anatumiwa moja kwa moja. Mfano kama saizi kuna watu wana tabia, kwa sababu tunafahamiana, si ndio hivyo? Analeta anaambia bwana, sasa mimi nataka nitoe. Sasa mtoaji sio yuko pale, mtoaji pengine yuko Iringa, Mbeya. Ile ni kosa, kwa sababu kufanya vile, hata ikitokea kwamba mteja alofanya nani, kwamba pale unaweza kupoteza fedha zako kwa urahisi zaidi, kwa sababu ikitokea yule amelalamika, amevuta muamala, kitu cha kwanza atakayesikilizwa ni yule ambaye, kwa sababu transaction zote zinazotakiwa zifanyike zinatakiwa zifanyike kwa mazingira ambayo wewe upo na unayo.
Uwepo wa elimu ya kutosha nao umetajwa kuwa umechangia kuwaepusha wananchi wanaokuwa katika hatari ya kutapeliwa.
Kuhusu utapeli, mteja anapokuja kwanza huwa namuuliza maswali, huyo mtu nayeongea naye ni nani? Kama amepigiwa simu na wale matapeli, akishajibu huwa namwambia bwana, hawa acha na nayo kwanza kuongea nao, tuangalie namba nani aliyokupigia mteja. Kuna baadhi ya wateja wengine huwa wanakuwa ni waelewa, kisha kwa waelewa, namwambia bwana, hawa sio wa kuongea nao, kwa sababu namba ya huduma kwa wateja ni 100 tu basi kwa swala la mtandao. Ili ukiona namba tofauti sio namba ya kuongea nao. Baadhi ya wateja ambao wanakuwa waelewa wanakubali, kuna baadhi ya wateja ambao wanakuwa sio waelewa wanaondoka.
Wa mawasiliano yoyote yanayohusiana na kutuma fedha au kufanya issue zote ambazo zinahusiana na mawasiliano kwa huduma kwa wateja, ambao ni namba 100 ambayo inatumika kwa huduma kwa wateja. Hiyo ni kwa mitandao yote. Ukiwa kwamba unapokutana na message ambao zinazohusiana na utapeli, tuma kwenye namba hii, sijui fanya hiki, fanya hiki. Kuna namba ambazo umepewa kwa ajili ya kutuma hiyo message kwenye namba husika. Namba yenyewe ni 150 40.
Mkuu wa kitengo cha mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Lucy Mbogoro aligusia pia kuhusu utapeli unaotumwa kwa njia ya ujumbe mfupi ukimtaka mtumiaji wa huduma kutuma fedha na aina nyingine za jumbe zenye viashiria vya kitapeli. Alisisitiza kuwa mtumiaji anapaswa kuandika neno utapeli kisha kulituma kwenda namba 15040 na kufuata maelekezo, ikiwa ni pamoja na kuweka namba za simu za mshukiwa utapeli, akisisitiza kuwa kwa kufanya hivyo mtumiaji wa huduma atakuwa moja kwa moja ametoa taarifa ya utapeli kwa kikosi kazi kinachoshughulikia utapeli mtandaoni.
Hawa matapeli kwa sababu tumekuwa tukiwadhibiti na wananchi wameshapata elimu, hawatoi tena ushirikiano, wamehamisha mbinu, wameanza kutuma link ambazo zinavua taarifa kwenye simu za watumiaji.
Huyu Huyo ni afisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA makao makuu Dar es Salaam, Robin Ulikaye, ambaye utamsikia zaidi hapo baadaye. Kumbuka msikilizaji wa jarida maalum, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook kwa jina la Green FM Radio, Instagram kwa jina la Green FM Radio na YouTube kwa jina la Green FM TV. Naam, msikilizaji wa jarida letu, ifuatayo ni sauti ya jinsi baadhi ya matapeli huzungumza na wananchi kwa lengo la kujipatia fedha. Chanzo ni kutoka maktaba mtandaoni.
Naam,
Umepatiwa zawadi ya shilingi 100,000 sambamba na simu. Hongera.
ndiyo, asante.
Unapatikana mkoa gani? Tukuelekeze sehemu ya kwenda kupata zawadi yako.
Napatikana Shinyanga.
Mara mwisho kutumia M-Pesa umetumia lini kama una kumbukumbu kaka?
Nimetoka kutumia sasa hivi.
Umefanya muamala gani? Umeweka, umetoa, umenunua kifurushi?
Nimenunua kifurushi
Ndio, tunataka tukuingizie hii zawadi ya 100,000. Utakuwa na jumla kiasi gani sambamba na balance yako?
kwa sasa hivi.
Ndio, ukijumlisha na salio lililopo kwenye akaunti yako ya M-Pesa.
Kwa saizi nitakuwa na 500,216.
Zawadi yetu ni 100,000. Wewe kwenye akaunti yako unakuwa na kiasi gani?
Si ndio hivyo nakwambia, nitakuwa na jumla ya 500,000 na ya kwako wewe.
Ndio, ni kweli kabisa, tunaona hapa.
Kwa huko mnaona shilingi ngapi?
Tunayoiona sisi ndio hii ambayo tu umesema wewe hapa.
500,000.
Hapana.
Shilingi ngapi?
Hapa balance yako ni 400,000.
Na ngapi?
Sasa senti hizo hatuwezi kukutajia. Tumekuuliza swali tuweze kujihakikishia kwamba ndio mmiliki halali wa laini. Sawa?
Hivi sikiza nikwambie, unasikia? Hivi ambao mnawasiliana nao, na system hiyo bado mnaitumia. Kwa nini msibadilishe system nyingine?
Tubadilishe kwa sababu sisi.
Tafuteni system nyingine. Wewe naona
Tubadilishe system ipi? Jinga, unajua mimi kwa siku naingiza shilingi ngapi? Mimi naingiza hela kuliko wewe. Mimi naokota, nakutana na mtu ana milioni 2, anakutana na mtu ana 700,000, 400,000, 300,000, laki ngapi, 30,000, 40,000. Sasa mpaka naondoka nyumbani na milioni 3, milioni 4.
Msikilizaji wa Green FM, hiyo ndo sauti bwana ya matapeli ambao wanazidi kuwasumbua watu huko mtandaoni. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Honorata Kavenuke ambaye anatuletea mkasa wa mama aliyetapeliwa na mtu aliyejifanya mwalimu wa shule ya msingi Ikonda.
Hapa ni katika kijiji cha Ikonda, kata ya Tandala, wilayani Makete, mkoani Njombe. Nafika nyumbani kwa Bestina Mbilinyi, ananieleza namna alivyojipata kwenye mkasa wa kutapeliwa.
Nilikuwa shambani. Baadaye simu ikapigwa, nikaenda kuipokea. Akasema samahani. Mi nikasema we ni nani? Mbona ni namba ngeni? Akasema yeye, akasema mimi ni mwalimu wa hapa shule ya msingi, ninaomba unitafutie mtu wa bodaboda. Akasema hivi, ninaomba umwambie huyo bodaboda aniletee mchele debe moja, aniletee na mafuta, aje hapa shuleni. Yule akachukua vitu wakasema mwalimu yupi? Mbona hapa hayupo? Wakamtafuta wakakuta mwalimu hayupo, wakasema hapa umeshatapeliwa.
Nimeamua kufika kijiji cha Tandala ili kuzungumza na Alberto Nyaluke, mwendesha pikipiki aliyepeleka mizigo hiyo baada ya kupigiwa simu na Bestina. Anasimulia ilivyokuwa.
Basi tukawasha pikipiki tukabeba mizigo pamoja na pesa zimeshaenda sasa kwenye ile namba ambayo wametutajia kwa ajili ya kununua wao umeme wa shule. Bahati nzuri mtu wa kwanza tulikutana naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ikonda. Mwalimu mkuu akampigia simu yule bwana. Kuna mizigo hapa imetumwa na nani kwamba ni mzigo wako. Sasa wewe mwenzangu ni nani? Yule bwana alimuuliza mwalimu mara mbili, kwani wewe ni nani? Akasema mimi mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ikonda. Ah, hebu ambia watu wakarudishe mizigo madukani, sisi tulikuwa tunatafuta maisha bwana, hebu potea. Mama akapigwa butwaa pale, akachanganyikiwa na kuanza kwenda kulipa madeni ya watu.
Ulijifunza nini kwenye matukio haya ya utapeli yanayoendelea?
Vitu hivi nilijifunza ni mambo mengi kupitia hao wenzetu. Unaweza ukakuta kitu kama hichi hata leo mwenzangu ambaye hajapatwa na hili janga ajifundishe sana, kwa sababu tumeshaeneza taarifa sehemu nyingi. Jamani, sasa hizi tukae tukijiandaa, wizi wa mitandao umetapakaa. Inamaanisha hususan hapa Ikonda sasa hizi mimi leo ni mtu wangapi? Wa sita. Tumepigwa kwa aina mbalimbali, mwingine amepigwa tofauti na mwingine amepigwa tofauti, mwingine amepeleka magodoro ya gala, mwingine amepeleka michere, mwingine malage, anafika pale na kuingiza hela kwenye M-Pesa.
Safari yangu bado inaendelea na hapa ni katika shule ya msingi Ikonda. Nakutana na mwalimu mkuu wa shule hii Enelika Kayombo, ambaye anaweka bayana hatua alizozichukua baada ya mizigo kufikishwa shuleni.
Hebu mpigie huyo mtu aliyekuagiza kwamba ulete hapa kwa mwalimu.
Alivyowasiliana naye akamwambia nakuja sasa hivi, karibu natokeza shuleni hapo. Ndio nikamwambia hebu nipe simu yake. Ndio nikamuuliza wewe ni mwalimu nani? Kwa sauti tu, sina mwalimu mwenye sauti kama ya kwako. Alichonijibu pale kwa urahisi tu akasema, madamu hakuna tatizo, kama nisipaniki kwa kumshangaa. Ndio nikamwambia wewe ni tapeli? Akaniambia madam, mimi sio tapeli, ni katika kutafuta. Kwa hiyo waambie hao huo mchele waweze tu kurudisha, mimi hela niliyohitaji tayari nimeshaipata. Kusema hela ameshaipata ina maana alimpigia simu kwamba peleka mchele, utume na hela hapa mara moja, ambayo hii hela utakwenda kuichukua kule kule shuleni. Kwa hiyo akawa ametoa na 50,000.
Sawa sawa. Sasa wito wako ni upi kwa wazazi ambao wamekuwa wakikutana na mikasa ya aina hii?
Mimi wito wangu sasa hivi ni kuwa makini sana. Swala la utapeli limekuwa kubwa mno. Wachukue tahadhari kubwa sana. Kwa kweli unaweza kuambiwa hata ajali imetokea au mtu ni mgonjwa, yani kwa sasa hivi mtu ajihakikishie. Hata ukiambiwa mtoto wako pale shuleni ameumwa ghafla sijui nini, inatakiwa hivi na tuko hapa shuleni tumeshafika naye hospitali. Yaani wewe usianze tu kushughulika na kutoa hela, hapana.
Baada ya kuzungumza na mwalimu mkuu, nimerejea tena kwa Bestina Mbilinyi, na kubwa zaidi nataka kufahamu kwa sasa anafanya nini ili kuepuka kutapeliwa.
Kwa hiyo sasa namba ngeni sipokei, hata mpaka dakika hii sipokei namba ngeni, naogopa kabisa kuipokea.
Vipi akiwa ndugu yako labda ameamua kukutafuta kwa namba ngeni?
Hapo nauliza, nasema we ni nani? Ndo ananiambia, anasema mi ni mtu fulani, vinginevyo mi sipokei.
Wahenga wanasema ukiona mwenzako ananyolewa basi zako tia maji. Nyumbani kwa Bestina nakutana na Federico Mbilinyi, ananieleza namna alivyonusurika kutapeliwa.
Mimi naitwa Federico Atilio Mpilinyi, niliwahi kuibiwa pikipiki. Kuna watu walinipigia simu wakasema pikipiki imepatikana Mikumi, uje Njombe uchukue pikipiki yako hapa Njombe kituo cha polisi. Wakasema tuma kamba, hela ya kamba ya kufungia kamba. Wakatuma ile 10,000. Wakasema sasa tuonane Njombe. Wakati nimepanda gari naelekea Njombe, wakaendelea kunipigia simu kwamba sasa nitakiwa utume hela ya nini, ya kununulia mafuta kwenye gari ya polisi. Kwanza niliripoti kituo cha polisi na isubiri pikipiki imetoka Mikumi, wananiletea hapa pikipiki na wapatia 500,000 ya mafuta, alafu wanaenda kupeleka pikipiki Songea zingine. Wakawa wanasema tunakuja, tupo njiani. Na wapigia simu wanasema tunakuja, tunakuja. Askari akawapigia simu. Yule askari akawasikiliza maelezo yao, walitoa maelezo mengi mengi. Akasema hivi, hela umetuma? Nikamwambia mimi nimetuma shilingi 10,000. Ndio huyo askari akaanza kunipa maelekezo kwamba bwana, hawa jamaa inawezekana wanataka wakupige. Walipokuwa wanatukana matusi ya nguoni pale, na yule askari akawa ameniambia kwamba ukijiridhisha utanipa majibu wewe mwenyewe. Kama hawajakutukana basi hawatapatikana kwenye simu.
Lakini je, ufanye nini unapopokea ujumbe au kupigiwa simu ya kitapeli? Robin Ulikaye ni afisa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA makao makuu. Anajibu swali hili.
Na wananchi tunawasihi kwamba unapopokea ujumbe wa kitapeli kwenye simu yako au ukipigiwa simu ya kitapeli, basi usikae kimya na hiyo meseji yako. Utakwenda kwenye uwanja wa kuandika ujumbe mfupi wa maandishi, andika namba 15040, chukua zile namba zinazokutumia ujumbe wa kitapeli, zitume kwenda namba 15040. Namba 15040 ni jukwaa ambalo tunalifananisha na kituo kidogo cha polisi kilichopo kwenye kiganja cha mkono wako wewe mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu, kwamba badala ya wewe kunyanyua mguu kwenda kwenye kituo cha polisi, basi jukwaa hilo la kutolea taarifa tumekuletea kwenye simu yako, na huduma hii inatolewa bure.
Kampeni hiyo ya TCRA inaongozwa na jumbe mbalimbali za elimu kwa umma zinazosisitiza usitume pesa kwa mtu usiyemfahamu, hakiki ujumbe na namba inayokutaka utume pesa kabla ya kufanya muamala. Mawasiliano baina ya mteja wa huduma za mawasiliano ya simu na mtoa huduma wake ni kupitia namba 100 pekee. Epuka maelekezo yanayotolewa kupitia namba binafsi kuhusiana na huduma za mawasiliano ya simu. Epuka kufungua linki za mtandaoni usizozifahamu. Usichapishe chochote kuhusu watu wengine bila ridhaa yao. Zuia au block mtu yeyote anayetuma maoni ya kukusumbua, kukutishia au yasiyofaa kuhusu wewe. Toa taarifa kwa jeshi la polisi iwapo utapata shambulio la mtandaoni, na matumizi salama ya mtandao yanachangia katika maendeleo ya uchumi miongoni mwa jumbe. Lakini ili kufahamu jamii na utamaduni wa kuripoti matukio ya utapeli katika jeshi la polisi, Pale wanapotapeliwa na wajibu wa jeshi la polisi kwa wananchi. Mwenzetu Fadhili Lunat amefanya mahojiano na jeshi la polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Njombe, kitengo kinachoshughulika na uhalifu kwa njia ya mtandao.
Naitwa Matayo Haule, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Nipo ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Njombe, kitengo cha kupambana na uhalifu wa kimtandao.
Asante sana. Kwanza tunatamani kujua jamii ina utamaduni wa kuripoti matukio kama haya kwenye ofisi zenu, na pia kuna umuhimu gani wa kuripoti?
Ipo kawaida kwa watu, baadhi ya wahanga wamekuwa hawaripoti haya matukio ya kitapeli mara wanapofanyiwa huo uhalifu. Kuna wengine wanaona labda kwamba bwana hii ikishaenda basi ndio imeenda, au labda anaona hii bwana mpaka nije niipate basi inakuwa sio leo. Kwa mfano tukiangalia wilaya yetu ya Makete, watu wanaoripoti hizi kesi za kutapeliwa ni wachache sana, lakini sio kweli kwamba labda huwa hawatapeliwi, kwa sababu uwezekano wa wao kutapeliwa upo na huwa wanatapeliwa pia. Kwa hiyo ni kama vile hawana ka utamaduni ka kuripoti kesi za kutapeliwa kituoni. Tuwaombe tu, unapotapeliwa ufike kituoni ufungue kesi pale. Kwanza kabisa itakusaidia wewe mwenyewe kupata haki zako, kwa sababu ukiripoti kuna vyombo vya haki jinai kama polisi, mahakama, ofisi ya mwanasheria wa serikali. Kwa kushirikiana kwa pamoja, basi unaweza kupata haki yako. Pili, utaisaidia serikali na jeshi la polisi kwa ujumla kukomesha uhalifu wa namna hiyo, kwa sababu wewe ukiripoti, manake mhalifu yule atakamatwa na mlolongo wake mzima nao atakamatwa. Wakishakamatwa, basi uhalifu utapungua.
Wale wananchi ambao wanakuja kuripoti kwenye ofisi zenu, ninyi mmekuwa mkiwasaidiaje?
Msaada kwetu sisi ni kwamba ukifika kituoni ukafungua kesi yako, basi sisi tutashughulika na huyo mhalifu, tutafanya uchunguzi, tutakamata mhalifu, tutamfikisha mahakamani. Kishamfikisha mahakamani, basi mahakama inatoa haki. Wewe mlalamikaji utapata haki yako. Kikubwa ni ushahidi tu, tengeneza ushahidi mzuri, na tutahakikisha kwamba huyu bwana anafikishwa katika vyombo vya sheria ambapo ni mahakama, na wewe mwananchi ambaye umetapeliwa ama umefanyiwa uhalifu utapata haki zako. Huo ndio msaada wetu kama kitengo cha cyber crime.
Ni aina gani ya utapeli ambao umekuwa ukijirudia rudia kulingana na taarifa ambazo mnazipokea kwenye ofisi zenu?
Hasa hasa utapeli wa madini. Utapeli umekijirudia mara nyingi sana, tumekuwa tukijitahidi kutoa elimu sana, lakini unakuwa kujirudia rudia mara kwa mara. Na hawa bwana kupitia utapeli huu wa madini feki, basi huwa wanachukua fedha nyingi sana, kwa sababu anakuaminisha kwamba bwana, chukua haya madini, mimi labda nipe milioni 5, wewe utaenda kupata milioni 50, kitu ambacho sio kweli. Sasa naomba tu niwaeleze wananchi wa Makete kwa ujumla kwamba madini yana utaratibu wake. Kuna soko, lipo soko maalum la madini. Mtu anapokuuzia madini, mtake muende sokoni muuziane, hata kama akijifanya na haraka, ana haraka sawa, tukatae. Kwa nini akufuate wewe? Kwa nini asiende kwa ndugu yake akamwambia blaza, mimi nina haya madini thamani yake milioni 50, lakini naomba tu unipe milioni 5, wewe utaenda kupata milioni 50. Sasa kwa nini asiende kwa ndugu zake hawa mpaka aje kwako wewe? Kwamba wewe anakupenda sana, kitu ambacho sio kweli. Jua tu kwamba madini huwa hayauzwi kiholela namna hiyo, ziko taratibu maalum ambazo serikali imeweka, na chanzo kikubwa hapa ni tamaa. Wananchi wetu wanapatwa na tamaa, anaambiwa nipe milioni 5 ya madini utaenda kuuza milioni 50, kwa ataona atapata milioni 40 zaidi. Ukienda utagundua kwamba haya sio madini, ni jiwe au madini feki. Tukiachilia huu utapeli wa njia ya madini ambao umekuwa ukijirudia, utapeli mwingine ambao unajirudia ni huu wa kutumia simu. Mhalifu anakudanganya kwamba bwana, kuna biashara labda mfanye, au labda yeye anapiga simu kutoka huduma kwa wateja na mambo mengine ambayo yeye ataona ni rahisi kukufikia wewe na kukushawishi. Sasa hawa wanaotumia simu mara nyingi wewe unakuwa humfahamu, lakini huwa wanawatapeli wananchi na wanafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa unawezaje kuwaepuka hawa watu wanaotapeli kwa kutumia simu? Ili kuweza kuwaepuka watu wanaotapeli kwa kutumia simu, njia ni moja tu, tunasema kila siku kwamba usitume fedha kwa mtu ambaye humfahamu. Ukiweza kufanya hivyo, basi umeweza kuepuka matapeli ambao wanatumia simu au wahalifu wa kimtandao ambao watakutafuta kwa kutumia simu au kutumia email na mawasiliano mengine yoyote ya kiteknolojia. Polisi kila siku anatuma message, TCRA kila siku anatuma message kwamba usitume fedha kwa mtu ambaye humfahamu, usifuate maelekezo ya mtu ambaye anajiita mtoa huduma lakini amepiga kwa namba ya kawaida. Mtoa huduma atakupigia kwa nambari 100. Iwe mtandao wote ule, basi atakupigia kwa namba 100. Usifuate maelekezo kutoka katika namba ambayo huifahamu au nje ya namba 100.
Kumbuka msikilizaji wa jarida maalum, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook kwa jina la Green FM Radio, Instagram kwa jina la Green FM Radio na YouTube kwa jina la Green FM TV. Moja kati ya mikakati ya serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kuhakikisha matumizi ya mtandao yanakuwa salama. Kufuatia hayo, nimefanya mahojiano na afisa kutoka TCRA makao makuu, Robin Ulikaye, na hapa anaanza kwa kueleza kwa ufupi juu ya usalama mtandaoni.
Ndugu mtangazaji, utafahamu kwamba tunajenga Tanzania ya kidijitali. Na tunapojenga Tanzania ya kidijitali na tunajenga uchumi wa kidijitali, ni lazima tuzingatie usalama wa mitandao ambayo yenyewe hasa ndiyo inayowezesha ujenzi wa huu uchumi wa kidijitali. Mambo mengi sasa hivi yamehamia kwenye mtandao, ni lazima mifumo yote ya mawasiliano iwe salama.
Ni nini sasa mwananchi anatakiwa kukifanya pale anapoona viashiria vyovyote vile vya utapeli kwa njia ya mtandao?
Ni zoezi ambalo linahitaji ushirikiano. Serikali pekee haiwezi kudhibiti utapeli kwa njia ya simu, ila inahitaji ushiriki wa wananchi, na wananchi tunawasihi kwamba unapopokea ujumbe wa kitapeli kwenye simu yako au ukipigiwa simu ya kitapeli, basi usikae kimya na hiyo meseji yako wala usiifute, bali wewe chukua ile namba iliyokutumia ule ujumbe wenye viashiria vya utapeli na ile namba ambayo anakuelekeza utekeleze muamala, tuma kwenda namba 150 40. Utakwenda kwenye uwanja wa kuandika ujumbe mfupi wa maandishi, andika namba 150 40, chukua zile namba zinazokutumia ujumbe wa kitapeli, zitume kwenda namba 150 40. Namba 150 40 ni jukwaa ambalo tunalifananisha na kituo kidogo cha polisi kilichopo kwenye kiganja cha mkono wako wewe mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu. Tumekuletea kwenye simu yako na huduma hii inatolewa bure bila wewe kuchajiwa jambo lolote. Hatua zinachukuliwa mara moja, ikiwa ni pamoja na kuizuilia hiyo namba inayotenda utapeli isipokee wala kutoa huduma. Jeshi la polisi linaanza kufanya upelelezi. Hadi mwaka jana mwezi Juni tulishakuwa tumefungia laini za simu zaidi ya 105,000 ambazo zilikuwa zinajihusisha na nini? Na utapeli.
Na ni tahadhari gani mnazitoa kwa wananchi ili wajiepushe na matapeli wa mtandaoni?
Hawa matapeli, kwa sababu tumekuwa tukiwadhibiti na wananchi wamesha kupata elimu, hawatoi tena ushirikiano, wamehamisha mbinu, wameanza kutuma link ambazo zinavua taarifa kwenye simu za watumiaji. Kwa hiyo wananchi tunawasisitiza pia, usifungue link au viunganisho vya kwenye mtandao ambavyo hauvifahamu, kwa sababu ni hatari. Matapeli wamehamia huko sasa kudanganya, kukurubuni kwamba umeshinda bahati nasibu, au tuma kiasi fulani cha fedha, au fungua hii linki. Matokeo yake anaingilia mifumo yako ya kifaa cha mawasiliano na anakutapeli, na anaweza kuingilia hata mifumo yako ya simu.
Msikilizaji, bila shaka utakuwa umepata elimu juu ya nini hasa unapaswa kufanya endapo utakutana na kiashiria chochote cha utapeli kwa njia ya mtandao. Mimi niseme asante kwa wote waliohusika kuandaa jarida hili maalum wakiongozwa na mtayarishaji wetu Henry Kidawa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Jane Mjinja nikutakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu hapa Green FM.